Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Habari na karibu katika chaneli yako pendwa, na leo tunakuletea yale yanayomsibu dada yetu Jaqueline Wolper na ni hali ya kusikitisha. Kabla tujaanza, tukukumbushe tu kusubscribe, kwani kama hujasubscribe unakuwa hupati update pale tunapo upload video mpya. So cha kufanya ni kusubscribe na kugusa hicho kengele hapo pembeni ili kila tunapo upload upate notification na uwe wa kwanza kuona video zetu. Na kama usha subscribe, tunakukumbusha zaidi uzidi kucomment maoni yako na mapendekezo yako, na mwisho wa siku tunapomaliza mwaka 2017 huenda kukawa na zawadi kwa mtu anayeshiriki bora katika channel hii. Mwanadada Wolper Stylish baada ya kuwa single kwa muda mrefu sasa amechanganyikiwa na kuamua kuingia kwenye mtandao na kuposti maneno ya kuumiza na picha za wanaume kadhaa. Taarifa zilizoletwa kwetu na sosi wa kuaminika zinasema kwamba wanaume hawa ni moja ya wanaume ambao Jaqueline Wolper anawawinda ili kuingia katika penzi lao, kwani amechoka kuwa single. Picha ya kwanza, Wolper alimposti mwanaume mwenye manywele rafurafu na kusema, labda kwa kuwa sina mzinga ndiyo maana nanyanyasiwa asali, ila nyuki wangekuwa wanalimwa ningejitahidi hata nusu eka ili nami niifaidi asali bila kuhofia inapotoka. Moyo una siri kubwa na unaficha vingi. Hapa Jaqueline Wolper anamaanisha kwamba yeye ananyanyaswa na wenye asali zao kwa sababu yeye hana mzinga, na kama nyuki wangekuwa wanalimwa kama mahindi basi angelima hata eka moja ili ajivunie kuwa na asali yake pekee. Baada ya hapo, Jaqueline Wolper aliposti picha hii ya Quick Rocka na kuandika yafuatayo: moyo umekuwa king'ang'anizi, unaumia ila bado hautaki kuachia. Eti umekubali niwe kiraka wa kupooza maumivu yake pale ambapo mtawala wa moyo wake anapomuumiza. Sawa moyo, jifute na maji hizo damu zinazokutoka, maana maji hayakaushi damu. Ina maana utaendelea kuvuja damu huku zikiandika neno maumivu. Moyo una siri kubwa na umeficha mengi. Jaqueline Wolper anazidi kuongea na moyo wake, lakini kwa picha ya Quick Rocka, huku akisema kwamba moyo wake umekubali kuwa mtulivu wa mapenzi kwa jamaa akiachwa na yule mmiliki wake. Lakini alifika mbali na kuposti picha yake akiwa amemkumbatia mwanaume mwenye rasta huku akilia machozi na kuandika, ukinipa asali nitazoea kukuomba, na usiponipa nitajua umeninyima. Ila ukinifundisha kuchonga mzinga nitaila asali yangu kwa mbwembwe. Ila ukinifundisha kuchonga mzinga usisahau kunifundisha kuivuna asali, maana nyuki hawajawahi kuwa rafiki wa mwanadamu. Naogopa kutolewa alama zitakazonifanya niuchukie utamu. Ukinifunza kupenda, ukiondoka nipe atakayenipenda. Hapa Jaqueline Wolper anatuma ujumbe kwa wapenzi wake ambao walimuacha Solemba kwamba wakimuacha basi wampe mtu mwingine ambaye atawapenda tena. Mwisho akaposti picha ya mwanaume mwingine na kuandika kwamba inawezekana nikawa na moyo mgumu ila hakuna mfupa mgumu mbele ya fisi. Aliyetengeneza kanga na kuifanya iwe na vipande viwili alimaanisha sio kila kwenye uwili basi hauvunjiki. Nimenunua kanga na nitaikata vipande kama inavyotakiwa. Nisiwe mnunuaji nisiyejua masharti ya ninachokimiliki. Hapo anamaanisha kwamba risk ya mapenzi ni kwamba ipo siku yatavunjika. Sasa hizi ni taarifa tu ambazo tumeletewa na source wetu wa kuaminika. Je, wewe unahisi ni kwa nini Jaqueline Wolper anafanya haya? Tuandikie sasa kwenye comment ili tuwe pamoja nasi mpaka wakati mwingine. Tunakutakia heri ya mwaka mpya unaokuja 2018, uanze ukiwa na fanaka na amani.
Mwendokasi.
Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow.